Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni update mpya kabisa ambayo hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kilishatokea tokea siku ya jana, ambapo Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram alishatangaza kwamba amepata mwanadada au amepata bebe ambaye ni wa maisha yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, katika Insta story, Harmonize Konde Boy aliandika kwamba finally I have the woman of my life, akiwa anamaanisha kwamba hatimaye nimepata mwanamke wa maisha yangu. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa amekiandika. Sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba huyu mwanadada ni nani? Maana anaonekana mdada mmoja hivi ana asili ya kizungu, kwa sababu kabla ya hapo alishaposti picha akiwa kama vile mtu ameshika picha ambayo inaonyesha Harmonize akiwa amekumbatiana na binti fulani hivi mwenye asili ya kizungu, alafu akaandika pale chini kwamba what a memory. Lakini baada ya hayo yote ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana, leo sasa kuna video zimevuja. Leo kuna video zimevuja huko mitandaoni, ni kwamba kila sehemu unayopita utakutana na video hizo. Ni kwamba bwana, sasa hivi ndo unaweza kusema kwamba mambo yamekuwa ya moto zaidi, kwa sababu huku Harmonize amepata bebe wa kizungu mwingine, na pia vile vile amekuwa akifanya matukio kama kawaida. Unafahamu kabisa kwamba Harmonize akiwaga katika mahusiano ni kwamba uaga mambo yanakuwa mengi, matukio ni mengi, drama ni kibao. Kama unakumbuka vizuri kipindi kile wakati ana date na Kajala Masanja, ni kwamba mambo yalikuwa ni ya moto, yani Instagram ilikuwa inawaka moto kuanzia Januari mpaka mwezi wa 4 wa 5, kote kule ilikuwa mambo ni ya moto, yani vitu vilikuwa vinasambaa mitandaoni ni kuhusiana na Harmonize na Kajala tu. So ukiachana hayo yote bwana, ni kwamba this time around tena mambo yamerudi tena, ambapo kwa safari hii bwana ndo kama hivyo tena tunavyoona kwamba mtu mzima Harmonize bwana yupo na bebe mwingine tena wa kizungu, na leo bwana kuna video zimevuja. Kuna video zimevuja huko mitandaoni. Video hizo bwana zinamuonyesha Harmonize akiwa yuko na huyo bebe katika mahaba mazito. Na hii bwana ni maeneo ya kule Phoenix, Arizona, na hii ndio inasemekana kwamba ndo sababu mojawapo ambayo imemfanya Harmonize bwana asirudi Tanzania, ni kutokana na kwamba mapenzi yamefika shingoni huko Marekani, hata kugeuza inashindikana. Lakini pia vile vile kurudi, of course pia ukizingatia ni kwamba mwezi huu hapa bado anatua inaendelea, ana show kama 4 hivi zinaendelea huko huko Marekani, kwa hiyo bado yupo huko kwa ajili ya kumalizia hizo show, and then bali nadhani baada ya hapo atarudi Tanzania. Lakini all in all ni kwamba Konde Boy bwana, hii video ambayo imesambaa leo, ambayo imesambaa kwa mitandaoni, ni kwamba kila sehemu ukipita unakutana nayo, na video yenyewe nataka uisikilize kidogo hapa, kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea kati yake yeye na huyu bidada wa kizungu akiwa kwenye gari. Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, ni kwamba walikuwa kwenye gari and then Harmonize alikuwa kwa nyuma ya huyu binti and then akasogea kwa mbele na nini na vitu vingine kama hivyo. Ni michezo tu ya hapa na pale, watu wakiwa kwenye mahaba. So ni kwamba hiyo video bwana imezua gumzo na page kibao zimeposti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna page hapa ya Udaku Trending wameandika kwamba mmemuona, mmeona chombo kipya cha Harmonize. Vipi mnaonaje nyie, pisi kali au ya kawaida tu? Na jina limeshafahamika, nitakuletea na tutamfuatilia huyo binti kwa undani zaidi on the next video, lakini mambo ndo hayo, mambo ndo hivyo yalivyo. Sasa pia vile vile page nyingine ni hapa ya Nick Story, na yeye pia ameandika kwamba bwana haya, nimewaletea shemeji yenu mpya hapo kama mnavyomuona, na pia vile vile Konde Gang Manager na yeye pia ameposti pale. And then kuna page nyingine kama vile ya Taita Konde Boy ameandika kwamba yeye ameandika kwamba bwana, hivi tumebaki na siku ngapi za kurudi Tanzania? Maana tumewamisi tayari. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize of course ana siku kadhaa tu anatakiwa arudi Tanzania kwa sababu, lakini sasa kabla hajarudi Tanzania ni kwamba ratiba ya Harmonize kama nilivyokuambieni hapo mwanzoni ni kwamba ilikuwa iko hectic sana kwa sababu ana show kule Marekani. Ana show kama tatu, akimaliza kule pia vile vile amesha saini mkataba wa kwenda kuperform tena Kenya kwa mwezi wa Disemba, and then baada ya hapo ndio atarudi Tanzania. Kwa hiyo tunaona kabisa.
Kwamba ratiba ya mtu mzima Harmonize Konde Boy iko yani iko full, yani ratiba yake iko full, na pia vile vile ukizingatia ndio hivyo tena na bebe Marekani, kwa kurudi Tanzania hatuijaijulikani kama anaweza karudi kweli mwaka huu. So tunasikilizia tuone nini kitatokea, na pia vile vile tutaifuatilia ratiba ya Harmonize itakuendaje, tutakuletea update zaidi kuhusiana na hiyo situation kwa undani zaidi. So watu kama tunavyofahamu bwana, vitu vikitokea mitandaoni hususan kwa wasanii wakubwa kama hawa wakina Harmonize huwaga vina take over the internet na maoni ya watu yanakuwaga ni mengi. So kupitia page tofauti tofauti ambazo video hii imesambaa, watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa nataka nikusomee baadhi ya maoni ya wadau huko mitandaoni. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Zari My Style Icon ameandika bwana, mwanamke gani afadhali hata Sara pua moja. Kuna mtu mwingine amesema kwamba Kasha Storm Senator amesema kwamba hapo kwenye handsome ndo uongo, tumepigwa kabisa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Betty Nduwimana amesema bwana kazuri mashallah, tutakoma huu mwaka, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema ni mbaya, anaitwa China Pixel. Alafu kuna mtu mwingine bwana, kama hana kalio hachukui raundi, ameandika hivyo, anaitwa Official Kuliocha ameandika hivyo kwamba yani huyo bebe mpya wa Harmonize kama hana kalio basi hatochukua round. Sasa mimi nitamfuatilia huyu binti, tutaangalia page yake ya Instagram, tutajua kama kalio lipo au la. On the next video nadhani tutalizungumzia hilo swala kiundani zaidi. Hapa anaitwa Young Rocker ameandika kwamba bwana Hamo kwa kupenda wazee, ameandika hivyo, yani ni kitu ambacho anamaanisha kama vile huyu binti naye pia anaonekana kama age imeenda. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Egi Younger Princess ameandika bwana kaona Mondi kaposti, basi na yeye pia ameamua kutupostia azungumziwe. Yeah, of course tunafahamu kabisa kwamba kule naye pia Diamond Platnumz tokea Harmonize aanze kuvujisha hizi habari kwamba tunafahamu kwamba mtu ambaye ameanza kutangulia kuposti kuhusiana na bebe wake mpya ni Harmonize. Harmonize bwana, hizi habari zilianza kuvuja tokea jana kwamba ana mpenzi mpya wa kizungu, and then jana hiyo hiyo usiku sasa ndo Diamond naye pia tukamwona, tukaanza kuona video zimesambaa zikimuonyesha Diamond akiwa yuko na Zari wana have fun na vitu vingine kama hivyo. Kwa sasa hivi bwana ni kwamba weka tuweke, piga upigwe, weka ugoko tuweke chuma. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Tunaona kabisa kwamba sasa hivi bwana kwamba huko Instagram sasa hivi ndio imechangamka kweli kweli kutokana na hayo matukio yamekuwa ni mengi, kwa sababu huku upande wa huku tunamuona Harmonize bwana amepata bebe mpya mzungu na wenyewe pia wana trend sana Instagram. Pia vile vile huku naye pia Diamond bwana ameamua kurudi kwa Zari, naye pia video zake tunaziona zinasambaa sana mitandaoni. Sasa tunasikilizia Harmonize anaendelea kupromote albamu yake ambayo tayari ishatoka na kwenda kwa jina la High School ambayo inafanya vizuri sana na sasa hivi ina streams takriban milioni 2 huko Boomplay, Audiomack kote inafanya vizuri, mpaka Apple Music ni album namba 1. Na pia vile vile huko Diamond Platnumz naye pia ameenda kuonana na Zari na naye pia ametrend sana kwa picha ambazo amepiga na mavideo kibao amesambaa mitandaoni akiwa yuko na Zari. Na sasa watu wanajiuliza kwamba je, mbona Diamond naye pia anatafuta kiki amzime Harmonize, anataka kuachia albamu yake au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.